KASACO TV. We make it happen.
Tukisema hai haimaanishi kwamba tuwapi hai au vipi? Huu ni msemo ambao lazima ujue kwamba ukiwa hupo hai. Inasema nini? Hii hapa ni official countdown kutoka ndani ya KASACO TV. Na nafikiri kwamba mlikuwa mmetumisi katika muda mrefu, lakini tumeamini kwamba katika siku ya leo tuwasogezee ili mradi tupate kuwahabarisha kwamba ni kitu gani kinachoendelea na skendo zinazoendelea kupitia official countdown. Lakini nipo na wanangu, sijawasahau pia. Nafikiri kwamba muda mrefu mlikuwa mwamisi ndani ya official countdown, lakini leo hii hapa nimeamua niwasogezee.
Yes.
Nipo na Walker Stylish 73 Melissa.
73 Melissa.
Nipo na Black Beauty, my sister.
Aka Yeah.
Piga kinoma. Alafu nipo na Ambassador of the Ghetto.
Ambassador of the ghetto, ambassador wa jambo.
Au sio?
Eh. Mtu mkubwa ambaye hana USB ndo mimi.
Ishara update.
Ala.
Ishara update.
Yes, update.
Shaona.
Nafikiri kwamba muda mrefu tulikuwa tumemisiana sana. Vipi za
Sana bro.
Yeah.
siku nyingi zimekaaje?
Tuko poa bro.
Poa tu.
Tuko poa sana.
Kupoa.
Yeah.
Nafikiri kwamba watazamaji walikuwa wametumisi katika muda mrefu kutuona kama hivi tumekaa pamoja tunapiga mastori nini vitu kama na hivyo.
Yeah.
Asa wewe mwenyewe binafsi single single kwanza. Siku nyingi sana bro. Siku nyingi sana Mike za KASACO, nafikiri ndo mara pili sasa hivi tunakuona. Experience kwanza ilikuwaje nini?
Yeah, for the first kabisa nafikiri unajua maisha ambayo tunaishi sometimes tunakutana na vitu tofauti tofauti sana.
Yes.
Yeah, kuna baadhi ya matatizo ya kifamilia yalijitokeza. Baada ya hapo matatizo yakawa yameisha, nimepatwa na msiba.
Okay.
Nafikiri kwamba watazamaji wa KASACO TV wanaotufuatilia kila siku wanalifahamu hilo.
Wanalijua hilo. Yes.
Nilimpoteza mzazi wangu.
Yeah.
Ya tayari kashatangulia mbele za haki, na tunazidi kumwombea Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Yes.
Na imani kwamba hiyo ni njia yetu sisi sote.
Yes.
Kwa hiyo siwezi nikamlaumu mtu yeyote na siwezi nikalaumu chochote, lakini mpaka nao nafikiri kwamba tutakuwa tupo pamoja na tutazidi kubang pamoja.
Yes. Yes, yes.
Au sio?
Yes.
Okay, kuna tunaanza na hii hapa, kuna zile story ambazo zinazojiri kuhusiana na katika muda mrefu sana ligi za hapa nyumbani kwetu.
Okay.
Au sio?
Hey, hey, hey.
I tell you imekuwa kitu kikali sana, haipo yani.
Watu
Watu wamemiss sana.
walikuwa wamemiss sana katika muda mrefu kama miezi miwili mpaka nao, lakini nafikiri kwamba bodi ya KASACO TV wamekaa chini na kufanya kitu ili mradi tuwatengenezee kitu kingine.
Wamemiss sana.
Okay.
Unaambiwa ndo kama ile party after party, au sio?
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo bodi ya KASACO TV imeamua kukaa chini na kutengeneza kitu kingine ili mradi wapate kufanyaje, wapate kuenjoy tena kwenye tasnia ya uchezaji wa mpira, au sio?
Yes. Ya michezo. Yes. Okay.
Nafikiri kwamba tunaanza na ishara update katika muda huu ambao labda tuzungumzie katika muda huu ambao watu walikuwa hawapati kuhusiana na burudani ya michezo, au sio?
Okay. Burudani. Okay.
Wewe unahisi kwamba labda watu walikuwa wanajifeel vipi?
Naamini jamii ya watu wengi sana tunapenda michezo sana hapa nyumbani.
Ndio.
Tunapenda michezo. Kwa maana hivyo tukimisi kuna madhara.
Ndio.
Madhara ni baadhi ya vijana tunakuwa tunajichanganya na vitu ambavyo sio sahihi.
Yeah.
Ndio maana michezo ikiwa iko active, tunacheza, fikra za watu zinakwenda sana kwenye michezo badala ya kufikiria vitu vingine ambavyo havina maana.
Yeah. Yeah.
Tunaishi kwenye mazingira ambayo ni magumu sana, ni magumu sana. Kwa hivyo cha kufanya kinakuwa hakipatikani kwa wengi, labda wale kidogo ambao wanapambana, lakini sio wote. Na wengine wanapambana lakini wanafeli. Kwa maana hiyo sehemu pekee ya kwenda kulaza akili zao na kupoteza muda ni michezo kama KASACO hivi wamekuja tena.
Yeah.
Haya. Lakini pia ukizingatia tuna dunia ambayo sasa hivi imejaa vijana wa ovyo sana.
Vijana wa ovyo.
Vijana wa ovyo. Kwa maana tukikosa michezo time nyingi sana watu wanakuwa wako busy na mapenzi. Kuta vijana 17, 18 wako busy tu na mapenzi. Na ukizingatia mabalozi wa ghetto ni wengi sana.
Balozi wa ghetto.
Okay.
Mabalozi wa ghetto wako wengi sana.
Najua.
Umeona?
Okay, 73 kwa upande wako wewe unazungumziaje kuhusiana na hili swala ambalo watu na imani kwamba walikuwa wamemisi sana mchezo wa mpira wa miguu, au sio, katika miezi miwili hapa?
Tukisema yani kwa kipindi hicho ambacho kulikuwa hamna michezo yani
Okay.
Yeah.
ya miguu, vijana wengi sana walikuwa wanaenda basi yani ulevi ulipindukia sana, maana ukiangalia kabisa nani mechi zilikuwa sana zinawapotezea muda. Mfano nasikia Dion anacheza leo, sijui Young Boys leo wanacheza, basi muda wao wote unakuwa wapi? Mpirani. Lakini muda ambao tulikuwa yani hatufanyi vitu kama na hivyo, kwa akili zao zote yani zilipotoka na kwenda kwa ulevi.
Alafu isitoshe tena mabinti zetu tena walikuwa tena hawana zile shamra shamra za kupendeza nini. Yaani wao unaona kama kupendeza mpaka mechi tu. Kwa ni washauri kwanza kitu kidogo madada zangu. Kwa kupendeza sio mpaka tu iwe tukio fulani au vipi. Ndio tu tunapendeza, tu tunapendeza. Maana ukosefu wa michezo hapa ambao tulifanya kwa miezi miwili hapa ulisababisha vitu vingi sana.
Okay.
Yaani ileta maafa mengi sana kwa walevi, sijui madada, sijui kama ulivyosema mapenzi, vitu kama na hivyo.
Watu wanakuwa busy sana na mapenzi sasa.
Kwa ya hivi yani ilivyorudi sasa na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Okay.
Yeah.
Okay, Black Beauty kwa upande wako?
I say mambo ni mengi.
Okay.
Alze.
Mambo ni mengi.
Ya, mambo ni mengi. Yaani ilikuwa kiasi kwamba ni njiani sasa. Utafikiri mimi ndo naongoza mpira jamani. Kuta bana, sister vipi? Sasa sio sister, KASACO vipi eh? Ligi inaanza lini? Vitu kama hivyo ile. Nawapanga tu bana, soon tu inaanza nini? Ya, na hivi imekuja kweli ni furaha kwa wote. I think itakuwa ni furaha kwa wote cause hapa kambini Nyarugusu kwa hapa kwetu unajua tena kwa vijana hawajishughulishi na kazi.
Okay. Okay.
Yeah.
Isipokuwa wanakaa manyumbani tu, ni asubuhi kuamka ndio hivyo, kwa marafiki, wakitoka kwa marafiki ni mtaani mtaani hivyo yani.
Kweli.
Kwa hiyo hivi ligi imeanza kiukweli, yani tutakuwa tumewafanyia kitu kikubwa sana. Yeah, of course.
Okay, hivi mna labda ndugu zangu mnahisi kwamba labda michezo ya miguu ikikuwepo sometimes itapunguza baadhi ya mambo kama ambayo tumeyazungumzia, mfano kama vile ulevi, umalaya, vitu kama na hivyo. Mnahisi kwamba inaweza ikawa ipo correct ishara?
Yes, yes. Yes, yes,
Yeah, of course.
Yeah.
Hiyo ipo kabisa kwani
michezo inapunguza. Inapunguza. Unajua ile inachukua muda sana. Watu wanakuwa wanafikiria mpira badala ya kufikiria vitu ambavyo havina umuhimu.
Yeah.
Kuna vijana ambao hawana kazi. Na hawezi kushinda masaa 24.
Yupo nyumbani yani.
Hayupo nyumbani tu hapa.
Hapana.
Atatembea, akitembea atatamani, ataiba.
Ndio.
Wengine hana kitu, anakwenda kunywa pombe, kuvuta bangi, sehemu ya kujipunguzia mawazo.
Ndio.
Lakini michezo ikiwa tayari ipo, time nyingi zinakuwa ziko huko. Yaani mtu anafikiria anaamka saa 10, saa 8 nenda zangu mpirani, jioni nije nile ugali nilale. Kwa hiyo unakuta inapunguza sana ile jamu ya kufanya vitu vya ovyo sana. Yes.
Okay, Olka, kwa upande wako?
Itapungua sana jamani. Na kama kambi ilivyokuwa napendeza na imani tena yani ule kupendeza kule ambako tulikuwa tunaona zamani.
Show ile watu wanachangamka nini.
Afu tena nilikuwa nimesahau kitu. Sasa hivi mabodaboda watakuwa wanapata hela sana.
Sana sana.
Yes, pia ni faida. Yes.
Yeah, faida kwao.
Kwenye sekta ya mabodaboda of course.
Yeah, wanapata hela.
Maana nakumbuka ilikuwa ni final kabisa ligi iliyopita, walikuwa wanasema kuwa ligi imeisha KASACO, hatukuwa tunapata hela. Yaani KASACO kama tufanyie vitu vikubwa sana. Yaani mkileta tu ligi sisi tunaingiza hela nyingi sana, yaani hamjuagi tu. Kwa na imani kuwa sasa hivi wanaenda kwa matajiri.
Yeah, na sio tu mabodaboda, nafikiri hata viwanjani kuna watu wanapeleka vitu vyao, soda, biskuti,
Yeah, of course, soda, yeah,
Kweli.
biashara inakuwa inaenda sana.
hivyo.
Lakini pia hata watu wa nguo wanauza. So unaona kipindi hicho unatakiwa uwake upendeze.
Ehe.
So unakuta michezo ina yeah, kuna zile dabi.
Afu ikiwa ni bilombe.
Mechi za dabi.
Kuna zile dabi unatakiwa upendeze, lakini hata wasusi, huwezi kwenda nywele zimekaa
Na wenyewe
Kweli.
choko, unatakiwa mtu asukwe.
wanaingiza pesa of course.
Lakini pia hata saluni za kiume, yani mtu ana shave kidogo fresh. Wanyamwezi kama wewe.
Yaani hiyo hapa inakuwa kawaida kwa watu.
Mimi sijawahi kuwa Mnyamwezi hata siku moja, wala sijawahi kuwa bisho.
Hamjawahi kuona miss of the match, miss of, yani anataka
Kwa unakuta ile kamera kwa iko show na watu wanapiga hela kwenye sekta zote zile, watu wanapiga hela.
yeah.
Yes.
Yeah.
Okay, mimi ninachokiamini kwa upande wangu, naamini kwamba mchezo wa miguu ikikuwepo sometimes kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wanafaidi sana.
Yes.
Yeah.
Kweli, kweli.
Na kuna baadhi ya vitu kweli vinakuwa vinapungua sana. Kwa sababu gani? Unajua kama jinsi mlivyozungumza kwamba vijana hatuna kazi na kuna baadhi ya watu wengine ambao hawafanyi chochote, vitu kama na hivyo, ni asubuhi akiamka, ni nyumbani, vijiweni.
Okay.
Kwa hiyo mpira inakuwa ni mojawapo kati ya vitu ambavyo sometimes vinawapa riski hata wale vijana ambao wanacheza mpira, kwa sababu katika kile kidogo kinachopatikana na imani kwamba wanakizi mahitaji yao.
Yes. Yes.
Umeona? Alafu pia kama jinsi ulivyozungumza, unajua mimi nakumbuka nilivyoweka status ilikuwa ni jana I think. Niliweka status na nilivyoweka hiyo status nikaa nimenukuu na kusema kwamba tarehe 16 ligi itaanza rasmi ya KASACO Media.
Bungi linaanza.
Yani timbwili.
Sawa? Ya KASACO Media. Amini kwamba kuna baadhi ya watu wengi sana walini DM na kuniambia ni kweli, ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo nina imani kwamba kila kitu wamekipokea katika ukubwa fulani ambao huo ukubwa ambao wameupokea, nina imani kwamba tutakuja kufanya vitu vikubwa.
Yes.
Alafu pia ukija ukiangalia kutoka kuwa KASACO TV na kuwa KASACO Media.
Yeah. Yeah.
Aha, jamani, hapo umeongea neno.
Kwa hiyo tumekuja kuipindua meza.
Hapo umeongea neno.
Hiyo jini
Tunakuja kuionyesha dunia kwamba ni kitu gani kinachoendelea.
Yeah.
kitu kikubwa bro.
Yeah.
Yes, kitu kikubwa.
Okay, kuna Kuna hii nyingine hii hapa ambayo ningetamani kwamba tuizungumzie, au sio?
Okay.
Kuna zile changamoto, sawa? Kuna zile changamoto na pamoja na zile faida ambazo mechi zikikuwepo, sawa, changamoto zinakuwepo pamoja na zile faida zinakuwepo.
Okay.
Wewe upande wako tunaenda kwa Ishara, wewe unahisi kama ni changamoto zipi ambazo watu walikuwa wanapitia katika muda huu mrefu wa miezi miwili walikuwa hawapo kwenye ligi yoyote ile kwa hapa nyumbani kwetu, na pia zile faida ambazo labda watu wamezipata katika miezi miwili ambavyo nani ligi ilikuwa haipo, kwa upande wako Ishara?
Okay. Okay. Yes, changamoto kubwa kwanza ni hapo hapo ambapo tunazungumzia. Pesa zinakuwa zinayumba sana kwa wafanyabiashara.
Ndio.
Hiyo ni changamoto kubwa sana. Michezo ikiwa iko active, watu wanauza, watu wanapiga hela, mabodaboda wanapiga hela. Ya, lakini pia wachezaji pia wanajiajiri kwa namna moja. Kuna zile bonus wachezaji wetu hawalipwi, lakini
Yeah.
Ndio.
zipo zile bonus. Timu inafanya vizuri, mnapewa kidogo. Yes. Kwa maana hiyo ndani ya hizi siku ambazo tulimiss, nafikiri hiyo pia ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Ndio.
Ya, kuna vijana ambao wanajitegemea mpira tu ndo kazi yao. Kwa hiyo tukimiss pia tunakosa vijana wengi sana ajira, zaidi ya vijana 700 1000 ambao wanacheza mpira.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta wanakuwa wanakosa kujishughulisha.
Yeah, okay.
Iko hivyo. Kwa hiyo nahisi ni changamoto ambayo pia yes tulipitia kwa kiasi kikubwa sana. Yes.
Okay, kwa upande wako Walker, ni faida zipi ambazo unahisi kwamba mechi au mchezo wa miguu, sawa, ligi ambayo tunakwenda kuifanya ambayo ni awamu ya 4 ya Kasaco Media, sio Kasaco TV. Tuwekane sawa.
Sawa, ni Kasaco Media.
Sawa.
Na hizi badilisheni hizi.
Hivi tunabadilisha soon
Ni Kasaco Media.
Kasako Media hicho.
Yo.
For now ni Kasaco Media. Yes.
Okay, nafikiri kwamba katika ligi ambayo inayokuja ya Kasaco Media, sio Kasaco TV, tuwekane sawa. Sawa. Wewe unahisi kwamba ni faida zipi ambazo labda vijana watazipata kutokana na hii ligi ambayo tunakwenda kuifanya right now?
Okay, vijana kwa kupata faida yani.
Okay.
Niseme kwa mabodaboda ni wataingiza hela sana. Maana niseme cha kwanza yani hivi ambavyo pamepoa poa yani wanatamani hata hiyo tarehe 16, yani tuvuke ije tarehe 16 yani.
iwahi chapo yani.
Maana hakuna mtu ambaye unajua sasa hivi hapa brandi kubwa hakuna mtu ambaye sasa eti atembee kwa mguu nani sasa?
Hapana.
Nani? Unakuta kuna wengine alishanunua nguo kabisa anaziweka ndani lakini hamna wateja, lakini kuna mtu ataenda pale aenda kuchukua.
Hey. Okay.
Mimi siwezi nikaenda na nguo ambayo ashaniona nayo eti
Mechi. Of course.
Okay.
Lazima tupige tusali.
sijui nani anione na nguo fulani mimi nivae ile ile, hapana.
Hapana, yes.
Kwa niseme kwa vijana, kwa hususan kwa wale ambao wanajishughulisha na biashara watapata kidogo, yani wataingiza sana.
Watakuwa yes, mapato.
Ila kwa upande wa mabodaboda tuwekane sawa hapo. Unajua sometimes mechi zikikuwepo na ligi zikianza, sometimes kuna wale mabodaboda wanaendesha speed.
Speed sana.
Sawa,
Yes.
Yeah.
mwendo mkasi sana. Tutoe ushauri kama Kasaco Media, sawa, ni kwamba katika ligi hii ambayo inayokuja kuianza sio muda mrefu, kwa wewe bodaboda yoyote yule ambaye labda una tabia za kuendesha mwendo kasi sana, hebu jaribu kupunguza.
Okay.
Alafu pia umeambiwa kwamba ni hatari sana kuendesha pikipiki huku ukiwa umetumia kilevi chochote.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo huu ni kama ushauri tunakupa wewe bodaboda, ili mradi upate maokoto, upige kazi, sawa, mambo mengine yaendelee, au sio?
Fresh. Yes.
Okay, tuje na hii nyingine hii hapa. Nafikiri kwamba katika pitapita zetu kama Kasaco Media kuna tukio ambalo lilitokea majuzi kati hapa kati kwa hapa nyumbani kwetu. Kuna mti ulidondokea nyumba mzee.
Yes.
Yeah.
Sawa, alafu pia ilikuwa ni usiku, familia imelala mle ndani.
Alafu kile kimbunga mlikionaje kile kimbunga?
Kimbunga, yes.
Umeona? Yaani kimbunga ilikuwa ni hatari sana.
Noma.
Sawa?
Yeah.
Da.
Nafikiri kwamba Ishara Update unaweza ukawa una taarifa kamili.
Yes, taarifa mimi nayo, kimbunga kile kimetokea usiku kwenye kijiji kimoja hapa cha Sia Tatu hapa, na familia kuwepo mle ndani, na mbaya zaidi ule mtu umedondokea upande wa chumbani.
Yeah. Ndio. Ndio.
Lakini Mungu ana maajabu yake, aliweza kunusurika mama na familia yake.
Ndio. Okay, in God we trust.
Lakini yes, lakini mimi naweza nikashauri wakati tunafanya ujenzi tu tunaangalia mazingira gani na wapi, kwa sababu sio tu huyo mama, kuna nyumba zingine zimepelekwa sana upepo kulingana na position ambayo wamejenga.
Ndio.
Unajua si upepo tu unatokea sana huko ambako kunatokea jua huko.
Ndio.
So unatakiwa angalie position gani ya kujenga. Tunajenga kinyemela sana. Yaani mtu anajisikia anajenga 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 bila kuzingatia misingi ya ujenzi iko vipi.
Misingi ya ujenzi ya.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tu watu wazingatie, kwa sababu dhoruba kama hizi tena zimewahi kutokea. Kuna kipindi sana back in days kulitokea dhoruba kama mpaka Amitie, shule ya Amitie kule secondary iliruka kabisa, nakumbuka
Yeah, of course.
Iliruka kabisa alafu wanafunzi walikuwa hapo ndani mle.
walikuwa ndani iliruka.
Yeah.
Kwa maana hiyo nahisi hata huu mwaka unaweza kuwa ni mwaka wa balaa sana au mwaka wa upepo sana. Kwa hivyo watu wazingatie namna ya kujenga, lakini nashukuru kwa sababu yule mama mpaka sasa bado yuko vizuri.
Wow.
Ah, okay, Black Beauty kwa upande wako?
Kuhusu upepo nini?
Kuhusu upepo nini, kutoa ushauri vitu kama na hivyo.
Ushauri of course kama ulivyozungumza, wawe na yani wawe wamakinike kwa kujenga.
Okay.
Ya, wamakinike kwa kujenga, wawe wanaangalia sehemu sahihi ambayo wanaweza wakajenga ikawa na usalama. Yeah, of course. Sema kuna wengine wao wanajenga wanaangalia, hapa kuna mti mzuri na unajua na uvuli ka upepo kawe kana hivyo.
Anataka kile kivuli nini? Kanakuja, madhara yake haioni.
Madhara yake ndio hivyo tena yanatokea. Kwa hiyo tunaangalia sehemu sahihi ambayo tunaweza tukajenga nyumba zetu hivyo yani.
Okay, tuongezee pia na hii nyingine hii hapa. Sawa? Bana, nafikiri kwamba huu ni mfungo wa Ramadhani.
Yes.
Ah, jamani.
Mfungo wa Ramadhani.
Umefunga
Ni mfungo wa Ramadhani.
Umefunga wewe?
Jamani. Hizo swali gani jamani?
Au umefunga kamba za viatu?
Au mfungo wa Ramadhani. Wewe si Muislamu kabisa wewe.
Mimi nakwambia hivi, sasa hivi najua ikifika saa 10, yani mdomo wangu tena kufunguka hutoweza.
Yeah.
Hautoweza.
Kwa sababu gani? Nitakuwa tena sina nguvu kutembea, sitoweza.
Hauna nguvu.
Unaona? Kwa hivyo nimeandika, unajua kuna ile unakutana na mshikaji, vipi? Kwa hiyo kuna poa pale, unaendeleaje nini?
Okay.
Yaani natembea na mkoba wangu natoa karatasi nakupa.
Vitu kama hizo.
au sio?
Yaani mimi siwezi walai.
Kweli, serious. Yes.
Okay, kuna baadhi ya wale watu ambao labda hawajui nini maana ya Ramadhan Karim, au siwe kama Muislamu.
Yeah, siwezi.
Unatuambiaje?
Jamani, mimi kusema ukweli jamani, shehe naomba tusameane.
Yeah.
Mimi huwa napendelea sana kwa kufunga sababu tu siku ile ya kufuturu tu jamani, tu kuna kafuraha fulani hivi.
Shamra shamra.
Mimi ndo naipendaga tu. Kwa hiyo maana yake mimi waga sijui.
Yeah.
Waislamu wenzangu tusameane jamani.
Jamani. Ni hatari.
Au
Mimi wanapenda ile sherehe tu, watu wanapokuwa wanafurahi nini, anapenda sana.
Sana, okay.
Nakuwa nafurahi, ni kama vile Yesu amezaliwa siku hiyo.
Wakristo wanafurahi,
Au sio?
Wakristo wanafurahi
wanabarikiwa
Wanapokuwa wanafurahi. Kwa na mimi
Krismasi hapo.
Christmas ile.
siku hiyo huwa nafurahi sana.
Yes, okay.
Wow.
Kwa maana yake hata sijui. Labda tumuulize Black Beauty.
So, yeah. Najua mimi Mkristo jamani. I'm Christian, you know.
Okay, kuna hii kubwa kuliko, au sio? Kuna washikaji hao, washikaji kama 20 hivi kwenye mfungo huu wa Ramadhani, au sio? Wamekuwa ni moja kati ambao wameupiga mwingi sana.
Sana.
Yaani ndo kwanza ndo tumeanza Ramadhani, haijafika hata wiki moja.
Yaani sasa hivi ina siku ngapi? Siku 5.
I think kama siku
Tatu, okay.
Siku 3 sasa hivi.
3 sawa, lakini washikaji kama 20 hivi. Yaani wamekutwa kwenye hizo nchi za Waarabu, za wenzetu, watu wanaoheshimu sana dini.
Yeah.
Wanaupiga mchana kweupe.
Alafu ukija kuangalia wale ndio wenye dini yao kabisa.
Umeona? Ndio wenye dini yao kabisa, alafu washikaji wanakula mchana kweupe.
Okay.
Nafikiri kwamba serikali ilichukua maamuzi yake kama jinsi inavyotakiwa, au sio?
Okay.
Jamani, ishara update kwa hapa Tanzania unahisi kwamba tabia kama hizo zipo kweli au ndio ile watu wanazungumza?
Yeah, yo. Yes, unajua kila watu wana itikadi zao na hizi dini zetu, kila dini ina itikadi inayoshikilia.
Mm. Yeah.
Mimi ni Mkristo, lakini nitakachoongea sitaki ionekane kuwa mbaya kwa Waislamu, huenda mtazamo wangu ukawa ni vibaya.
Yeah. Yeah. Ndio.
Tunaheshimu sana dini yao, tunawaheshimu sana Waislamu, lakini huu baki kwanza kwa ni mtazamo wangu mimi binafsi.
Ndio. Yeah.
Na tunaamini kufunga ni kwa ajili ya moja kwa moja na Mungu wako,
Yeah, of course.
Yeah.
Kuweka sawa.
sio kwa sababu ya serikali.
Ndio.
Kweli.
So kwa hiyo mtu akiamua kwamba mimi leo natumia chakula changu mchana kweupe
Ndio.
Yeah, serious, umeongea neno japokuwa mimi ni Muislamu jamani.
na ile si wanaita nini, kilemba sio, na kanzu yako nyeupe, ukaamua kula zako ubwabwa,
Ndio. Sawa.
Yeah.
safi.
Ni simple
Okay.
Unajua sisi
sana, yeah.
Japo mimi ni Muislamu lakini mimi chukua 5, chukua 5.
unaona
Jamani, wewe ukijisikia kuna ile unarudia, kuna ile kabisa mfano leo umekula leo,
mimi okay,
Mm.
utarudia tena ile wanahitaji sijui nini hapa.
Nitalipa.
Yeah, utalipa.
Unailipia.
yes,
Sasa ukisikia njaa kula,
Nitailipa katika siku zinazokuja.
kula, yes.
unailipia.
Kwa hiyo kufunga, mimi naamini kufunga ni kwa ajili ya wewe na Mungu wako.
Na wewe na Mungu wako, yeah.
Of course, kwanza kufunga ni tiba. Kufunga hata sio Wakristo tunafunga.
Yeah.
Kufunga ni tiba. Unajua mmeng'enyo ule wa chakula sometimes unahitaji kupumzika. Sio kila siku mahindi, ugali, mchana, jioni.
Yaani peleka peleka.
Sometimes unahitaji mwili upumzike, upumzike.
Ndio.
Kwa hiyo kufunga ni tiba, iko hivyo.
Mm.
Lakini pia tukienda kwenye imani, kufunga ni moja kwa moja na Mungu wako.
Mm.
Yeah, ni imani yako.
Kwa hiyo mimi naweza nisifunge, huyu akafunga fresh, sio mpaka mimi ndio nishikwe nilazimishwe, hapana.
Mm. Mm.
Yeah, of course.
Lakini pia kama watatumia hoja ya kutumia mchana kwa namna yote ya labda kudhalilisha dini, labda watumie kigezo hicho cha kusema kwamba hawa tumewashika kwa sababu wanatumia mchana, ni kama kudhalilisha Uislamu,
Mm. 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 Dini ya Uislamu.
Okay.
ni kama kuziaki
Lakini sio
Kodi yake ndio.
wale watu.
Na ndo kama kile.
Lakini sio kwamba kwa sababu tu ile kula ndo dhambi.
amekula.
Labda unakula kwa mazingira gani?
Yeah, of course.
Si unaweza ukalia ndani labda mfano Peke yako, iko hivyo.
Mm. Ndio.
Lakini sasa ndio utoke labda unaanza kula kwa mazingira ambayo unaonesha kudhihaki kile wanachokifanya watu wengine, kudhihaki dini. Yes, labda kwa nani anajua.
Okay, kwa Wakristo wakiona kuwa Muislamu kwa kipindi hiki kabisa anatumia chakula, alafu wakaja kutangazana hadharani, wewe utawachukuliaje?
Okay.
It means hapo wanakuwa wanapatisha dini yao aibu.
Ni iko sawa.
Yeah.
Ya, unajua katika mfungo wa Ramadhani unakuwa ni moja kati ya mwezi ambao ni mtukufu kwa upande wa ndugu
Yes.
Yeah.
zetu Waislamu.
Okay.
Kwa upande wetu.
Kwa upande nyinyi ndugu zangu Waislamu. Okay. Kwa sababu mimi pia ni Mkristo.
Okay.
I mean kwamba inakuwa ni kama mwiko hususan kwenye nchi za Kiarabu kuonekana kwamba unakula mchana.
Okay.
Inakuwa unachukuliwa kwamba kama vile mtu ambaye unaidhihaki dini.
Unadhihaki dini yani kwa namna hiyo.
Ya, kitu kama na hicho, kwa sababu katika nchi za Kiarabu ni adimu sana kumpata Mkristo, japokuwa kweli Wakristo wapo, lakini ni adimu sana kumpata.
Okay.
Kwa hiyo ukionekana unakula mchana sometimes labda uwe tu unaumwa, kitu kama na hicho, ndio itikadi za Waislamu. Uwe unaumwa, uwe unatumia dozi, vitu kama na hivyo ndio unaweza ukafanyaje, unaweza ukatumia chakula mchana.
Unaruhusiwa, okay.
Lakini tofauti na hapo, yani ni mwiko sana kumuona mtu yeyote yule katika nchi za Kiarabu akiwa anatumia chakula.
Yes.
Lakini tukiangalia kwa upande mwingine, kwa baadhi ya vijana,
Okay.
Ndio.
kila sehemu kuna wale vijana ni magangster yani. Na kule I think wapo.
Yeah.
Wapo
Wapo
Kwa hiyo kuna
vijana wa ovyo, wapo popote.
Kitaalamu tunaita vijana wa ovyo.
namna fulani, kuna namna fulani ni kama wana waforce yani, wanafanya vitu yani kutokana ni tamaduni zao.
Wapo popote. Okay. Okay.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo ni kama vile wanawaforce tu, yani ni lazima kufunga.
Unajua hata kwa hapa sometimes kuna baadhi ya vijana ambao wanaweza kafanya hata mwaka mzima huwezi kumuona msikitini anakwenda kuswali swala tano asali kabisa.
Yeah, ndio.
Yeah.
Sawa. Lakini ikifika kipindi cha mfungo wa Ramadhani unamkuta kabisa anakuwa ni shehe.
Na kanzu jeupe.
Sawa. Na kanzu jeupe, na akiwa ni mwanamke unamuona kabisa bishayati yule pale na
Yani,
Hebu kwanza tuulizane kwanza, ndugu zangu, japokuwa mimi kabisa inshallah.
kijuba. Umeona? Yeah.
Allah.
Jamani tuulizane.
Hey.
Hivi kwa nini wanashindwa kwenda msikitini kusali? Hata kama mimi kweli ni dini yangu, tunashindwa kwenda, afu ikifikia kipindi cha Ramadhani tunakuja kabisa tunajiingiza eti sijui mimi ni shehe sijui nini.
Ndio tunaikongoja ya.
Yes, mi nafikiri kwamba hiyo ni tamaduni ya wote, sio tu kwamba kwa Waislamu, hata sio
Tujadili kwanza hiki kwanza.
Hata kwa
Hata kwa
Wakristo popote.
Kristo.
Wakristo.
Kuna Wakristo wenyewe hawaendi kanisani, lakini ikifika
Lakini kipindi cha mkutano.
Ikifika
mkutano yule Yesu kazaliwa, unakuta kanisa zimejaa watu lukuki, alafu kuna ile collaboration wanafanya, hawa hawa wanachangana, alafu inachinjwa mbuzi nini, watu wanakula sana. Nafikiri ni utaratibu tu wa watu, iko hivyo.
Of course. Hiyo ipo kwa dini zote ya.
Yes.
Okay, mimi nakumbuka kipindi mimi bado mdogo na kwa kuwa sawa, nilikuwa mtoto ambaye nimekulia sana kwenye mazingira ya dini, imani, sawa. Na unajua sasa hivi nishakuwa ni mtu mzima sometimes, yani na maamuzi yangu, kitu kama na hicho.
Una maamuzi yako.
Leo naweza nikataka nikaenda
Yes.
kwa ulikuwa namuliwa kipindi kile.
kanisani, sawa.
Yeah.
Naamuliwa kipindi kile kila siku kanisani, kila siku Jumapili kanisani, lakini sasa hivi naweza nikaamua kwamba wiki hapa nitaenda, wiki hapa siwezi nikaenda, najifeel bad, sawa.
Yeah.
Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa natamani sana kwenda kanisani, alafu mzee wangu mimi, marehemu mzee wangu alikuwa ni mchungaji. Kwa hiyo nilikuwa natamani nikienda naye kanisani, yani pale watu wote wametoka wameenda nyumbani, kuna ile sauti watu wanasema wachungaji wote na wageni wabaki.
Mbaki.
Jamani, jamani.
Hiyo ndio ilikuwa ndio kipindi chako sasa.
I feel kwamba yani ndio ilikuwa mimi ndio nilikuwa napenda kipindi hicho.
Sawa. Au ndio ile wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka.
Sawa. Umeona?
Wow, unajua yeye kuna kitu alikuwa anakilenga.
Jamani, mtoto wa mchungaji ni mchungaji.
Kuna ile kanisani, sababu tunaenda kanisani sana. Kuna kipindi ambacho kanisa ukienda kuna matangazo yanakuja.
Yeah.
Yeah.
Wageni wetu tunaomba mnyie msiondoke, bakieni.
Usiondoke. Kuna maji hapo, kuna kama kuna maji.
Huwa kuna kitu. Sasa huyu hapa si mtoto wa mchungaji. Kwa unakuta yuko nyuma ya baba pale. Kuna likoti la baba yuko hapa chini hapa.
Hapo na Biblia hapo nimeishikilia, nimemsaidia kushika Biblia.
Jamani, mtoto wa mchungaji ni mchungaji. Mtoto wa mchungaji ni mchungaji.
No, mimi naikataa.
Ndio nataka kumaanisha.
No, hapana.
Sasa si wachungaji
Kipindi
Hiyo ni kauli
wabaki?
hicho
ambayo huwa wanaongea watu, lakini kihalisia sio hivyo.
haiko hivyo.
Yeah.
Nasema yani yeye alikuwa anachukulia.
Maslahi yake yeye ya kubaki, wageni wabaki.
Yeah.
Maslahi yake ni kwamba vile biskuti, ile chakula aipige.
Pige, ushaona.
Kwa kila siku alikuwa ni mgeni.
Kwa hiyo hiyo situation ilikuwa ipo hivyo.
Kila siku alikuwa ni mgeni.
Yaani hapo nakuwa mgeni kabisa. Kwa hiyo situation ilikuwa ni hivyo. Okay, tumalizie na hii nyingine hii hapa, au sio?
Yes.
Nafikiri kwamba kutoka kuitwa Kasaco TV mpaka kuwa Kasaco Media, kuna vitu vingi sana tumeviandaa.
Au sio?
Yeah.
Yes.
Na kuna hii nyingine ambayo tunakuja nayo kama Kasaco Media.
Media.
Kasaco Media Marathon. Au sio?
Marathon.
Nafikiri kwamba hii hapa itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo tumeviandaa na vitaleta motisha kwa watu ambao watakaojisajili kwa ajili ya kufanya marathon, na kutakuwa kuna michezo tofauti tofauti.
Yeah.
Au sio? Okay, kwako Black Beauty, unatamani kwamba labda kungekuwa kuna michezo gani tukiachana labda na mchezo wa kukimbia? Sawa, kuna michezo mingi sana. Au sio?
Hey, hey.
Yeah.
Jamani, kwa kweli michezo ni mingi sana, ni mingi sana. I think kwa kuyataja sasa. Ila kuna yani imejaa tu. Ni mingi sana michezo ya.
Yes. Yes.
Na nafikiri kwamba marathon ambayo tunakwenda kuiandaa itakuwa ni ya kitofauti, tofauti na ile ambao wameizoea,
Yeah, of course.
Yeah, hii ni Kasaco Media. Yeah.
kwa sababu naamini kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamezoea sana kukimbizana, yani wanakimbia kambi zima, umeona. Lakini tutafanya kitu katika kila sekta.
Okay.
Katika kila sekta, kuanzia sekta ya watu ambao wanaweza kukimbia katika muda mrefu, kilomita nyingi. Kuna ile michezo ya kukimbia uwanja kwa uwanja, kuna ile michezo ya kupima uzito, kuna ile michezo ni mingi sana. Na imani kwamba katika kila mmoja kwenye sekta yake atafurahi na ataenjoy na atapata kujua kwamba nini maana marathon.
Yeah.
Na ukija kuangalia ni get target kabisa hii.
Labda au labda kwa upande wako Ishara, unajua kuna baadhi ya watu ambao tunaweza tukazungumza marathon wakashinda kuelewa kwamba marathon ni kitu gani.
Yes. Yes.
Hebu jaribu kuwaambia, kuwatonya kwamba marathon ni kitu gani.
Yes, marathon ni nani huwa inaandaliwa kwa ajili ya michezo mbalimbali sana.
Ndio.
Ulaya huwa wanaita Olympic, tunazoea kuita Olympic sana.
Olympic ya.
Kule Olympic nafikiri 2024 wapo wengi sana walienda wa Kenya wakashindana. Olympic ni nyingi sana, kuna mpaka za kushindana, atakayelala haraka ni nani? Mnapewa dakika 5.
Kulala jamani.
Sinzieni, atakayesinzia serious ni nani?
Au sio?
Kwa hiyo iko hivyo. Kwa mfumo wetu sisi hatuwezi kupiga moja kwa moja hiyo Olympic moja kwa moja. Ndio maana tunaita tu marathon.
Yeah.
Marathon.
Marathon.
Yes, lakini marathon yetu sisi huwa inabeba baadhi ya michezo mingine sana mle ndani. Unaelewa. Kwa hiyo unakuta mle mna michezo mingi sana kama vile Olympic ilivyo kule Ulaya na sehemu zingine. Kwa hiyo sisi tunatembea na marathon hapa kwetu, lakini kuna michezo mingine ambayo itafanyika sana kwenye hiyo marathon.
Yeah.
Na ningeomba itengenezwe tume wakae chini kwa sababu ya kuvumbua vipaji. Unajua vipo vipaji vingi sana hapa ambavyo hatuvisapoti. Hapa sasa hivi tunasapoti wachezaji wa mpira, waimbaji
Ndio.
Yeah.
Ndio.
na wakukimbia au maratona wenyewe sasa.
Okay.
Lakini nafikiri wapo wengi sana ambao wana vipaji ambavyo ikitengenezwa tume moja ifikirie tuje na mchezo gani kwa ajili ya kuvumbua vipaji vingine itakuwepo. Sasa hivi kuna watu wanajaa wale wanajaa pia na wenyewe wale kuwa wanapima kilo wana punch kidogo, ni vipaji vinaweza kukutoa.
Yeah.
Watu wanatajirika kwa ajili ya hivyo.
Yeah, serious.
Ndio.
Sisi ila sisi huwa tuna zile dhana dhaifu. Kupigana. Aha, oa.
Acha aje kwa nani bodyguard wa Konde Boy.
Nje ni ngoke meno. Kuna watu wanajaa sasa hivi na wenyewe watafutue mashindano yao.
Yeah.
Yeah,
Yeah.
Kuna watu wana vipaji ambavyo huenda sisi hatuvijui, lakini kwa sababu ya mashindano haya yakiandaliwa kipaji hichi,
kweli.
Utagundua baadhi ya vipaji.
kipaji hichi, kipaji tunavumbua baadhi ya vipaji vingi.
Hapa kuna wazo.
Yeah.
Yeah.
Kuna ile wanaitaga Pombo Gym. Kwani si zipo gym aina, zipo nyingi, sekta nyingi sana Okay.
Yeah. Mazoezi tofauti tofauti katika kila sekta.
Kwa kundi moja na kundi lingine, kwa nini wasifanye mashindano kwenye hiyo
Mashindano
Yeah, of course.
marathon?
Hiyo imekaa.
iko hivyo, lakini pia kuna wale ambao wanaweza kupiga zile kasi sana. Mtu anadunda anageuka, watengenezewe na wenyewe mashindano. Bana, yote yule ambaye anaweza kupunch, si wanaita nini karakasi zile. Na wenyewe
Ile wanaita
Sarakasi.
sijui wanaita sarakasi, sarakasi.
sarakasi. Sarakasi ya.
Yeah.
Wapambane na wenyewe, washindanishwe.
Yeah.
Ni vipaji, watu wanatajirika kwa ajili ya hivyo. Ila sisi tumezoea tu funga kitambaa, shika
Yeah, kweli.
Shika kuku.
kuku. Hicho sio kipaji bro.
Funga kitambaa, tafuta soda.
Tafuta soda hapo chini.
Utakayokota kwako kunywa.
Ya kwako, siamini kama hicho ni kipaji. Na tunafanya michezo kwa ajili ya kuvumbua vipaji, kuviendeleza, kila mtu afikie ndoto zake.
Yeah.
Sasa mimi kishaniambia funga kitambaa, kipaji cha kufunga kitambaa na kutafuta kuku, hamna kipaji cha namna hiyo. Kwa marathon, kwa swali lako, marathon iko hivyo. Marathon kwa mazingira yetu sisi ni kama vile ilivyo Olympic Ulaya, Asia huko hivyo yani. Sisi hapa ndo tunaita marathon, na kuna michezo mingi sana ambayo inafanyika.
Okay.
Na kuna hiyo michezo mimi ningeomba itengenezwe tume ambayo itaunda michezo fulani ambayo itavumbua vipaji vipi.
Ndio.
Sio funga kitambaa shika kuku. Tuachane na huo utamaduni.
Yeah, na imani kwamba wataalamu wa hii michezo wa marathon nafikiri kwamba message sent. Sawa, message tayari
Yes.
Yeah, serious.
imewafikia, na pia katika hoja ambazo tumezitoa hapa nina imani kwamba msimamizi au mmiliki wa kampuni ya Kasaco Media nafikiri kwamba ni mtu ambaye ni mtu wa watu, ataweka sawa kwa sababu tunataka tufanye kitu cha kitofauti.
Okay. Yes.
Okay, by the way nafikiri kwamba tumalizie na hii nyingine hii hapa ambayo ni kali zaidi, au sio?
Yes.
Bwana, hii hapa ni special kwa wewe ambaye mkazi upo Dar es Salaam, au sio?
Au si?
Usiku wa jana Diamond Platnumz aliposti na kusema kwamba kwa wewe ambaye huna sehemu yoyote ile ya kwenda kufuturu, sasa hii hapa ni special kwa ajili ya Ramadhani Karim.
Hey,
Ametoa ofa Jumamosi ili mradi ufanyeje?
hii ni kwako hii.
Ili mradi ufike
Ofa hiyo.
Yeah.
nyumbani kwake kwa ajili ya kwenda kufuturu katika chakula cha jioni katika wiki hii hapa. Hii hapa ni special kwa wewe ambaye upo Dar es
Yeah, hiyo ni kwangu.
Dar es Salaam.
Salaam. Kwa wewe Muislamu.
Ah, jamani, kwa sisi Waislamu.
Akili ambayo iko Dar es Salaam, kama unaweza kupanda chupa, panda.
Yeah.
Nenda.
Ah.
Na nafikiri kwamba kuna opportunity nyingi sana ambao watu watazipata, kwa sababu
Watazipata.
Yeah, of course.
huwezi ukajua kwamba labda Diamond naye mwenyewe pia atakuwepo pale.
Atakuwepo. Lakini pia pale tunajenga uhusiano mpya na watu wengine.
Sawa. Na watu wengine.
Kweli.
Kwa labda utamuona Mama Dangote pale, ni utapiga
Connections.
Mama Dangote.
naye ma story vitu kama na hivyo.
Ikaisha.
Unamwona Bishehati.
Umeona? Kwa hiyo situation ipo hivyo. Kwa kumalizia malizia kabisa ni kwamba usikose kusubscribe, na hii hapa ilikuwa ni official countdown kutoka ndani ya Kasaco TV au Kasaco Media au vipi, lakini asante kwamba hata umesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya Kasaco TV ili mradi uwe wa kwanza kupata update zetu katika kila siku inayoitwa Leo.
Okay. Kwa leo.
Ishara update
Na update mwenyewe
Yo.
neno moja.
ndio huyo hapo.
Bana, mimi napenda tu mafans wa Kasaco Media.
Yeah.
Media.
Yes, lakini nawakumbusha tu
Tunawapenda sana.
Ndio.
kwamba 16 itakuwa ni siku moja ya kibabe sana ambayo tunakwenda kufungua michuano tena hili ya hapa na
Yeah.
Yeah.
pale, zile heka heka ndio tunazianza tena.
Okay. Okay.
Lakini pia nawakumbusha tu Kasaco inatengeneza mifumo ambayo inaajiri watu wengi sana.
Ndio.
Unajua ligi ikianza basi tunaajiri watu wengi sana, wachezaji wa mpira wamekuwa wanaajiriwa, mabodaboda pia wanapata chaka wao, lakini pia tusiwasahau waganga wanapata pesa.
Ndio, wanapata chakao.
Yeah, serious.
Tunawasahau hawa watu, tunawasahau waganga pia ofa kwa ajili yenu.
Kwa kweli, yeah.
Nafikiri mmekosa tenda nyingi sana. Sasa hivi waganga na wenyewe issues zimekuja.
Kweli. Du.
Bana, tunafunga kaa hivyo. Update, mtu mzima, mtu mkubwa ambaye hana USB.
Yeah.
Okay, welcome stylish.
Okay, yupo Medisa hapo anaongea, mwanamke ambaye ana majina mengi kiasi kwamba tu Walkasel ndo ambayo ipo, lakini kuna mengi huko, mengi mengi.
Au sio?
Hapo nyuma, okay.
Kikubwa nawapenda sana. Bila kusahau tunasupport vitu vingi sana, kusahau ile kitu inaitwa Kasaco KTQ. Unajua okay.
KTQ, hatujaisahau KTQ, talent za waimbaji tunawatafuta sana.
KTQ. Yeah, tunawatafuta sana sana
Yeah.
Okay.
yani. Kama wewe kuna kitu ambacho unakisi kipo ndani yako yani, tutafute hapa. Kuna update, kuna Black Beauty hapo, kuna yani jaji mkuu.
Kuna Mr. Timberland.
Jaji mkuu. Kuna Mr. Timberland. Okay, tuna KTQ hapa. Tuna support vipaji vya mtu yoyote yule yani.
Waimbaji, okay.
Na hapo ni special kwa wewe ambaye labda unahisi kwamba una kipaji chako, usijifunge funge.
Yeah, karibu.
Unajua siku zote unaambiwa kwamba ukiwa una kitu unahisi kwamba kipo ndani yako, usikae nacho.
Okay.
Jaribu kuonyesha watu wengine ili mradi wajue kwamba wanakipush vipi au wanakikuza vipi.
Okay.
Kasaco Media tupo kwa ajili ya kukusupport. Kasaco Media tupo kwa ajili ya kukufanya ili mradi ufikie ndoto zako.
Yeah.
Okay.
Yeah, kumbuka sio kuimba tu.
Black Beauty.
Okay.
Kipaji ni chochote kile ambacho unaishi unaweza kukifanya.
Chochote.
Yes.
Chochote.
Yeah.
Yeah, Black Beauty.
Yeah, of course, Black Beauty tena. Nawapenda sana kwa kweli, nawapenda, nawapenda, nawapenda zaidi sana. Yeah, of course, kwa wale ambao wana vipaji jamani, tunawasaka sana. Kama unajua kuchekesha, pia ni kipaji na
Asante sana. Yeah.
Yes, sana.
unamfanya mtu acheke kiasi kwamba yani
Sio rahisi.
Mbavu zinavunjika.
unammaliza. Yeah, ni kipaji pia. Kwa hiyo tunawakaribisha na tunawapenda pia na tunawataka zaidi na zaidi. Ukijijua kuwa una kipaji cha kufanya kitu fulani, kucheza, kuimba, kudensi, vyovyote vile, kuimba, kuchekesha, yeah, tutafute utakupata.
You are welcome.
Yeah, of course. Kasaco Media.
Okay. Kasaco Media ni yetu sote. Kasaco Media ipo kwa ajili yako, au sio?
Okay.
Yeah.
Kama jinsi nilivyokuambia ni Ushi Gang, lakini wanaona napenda sana kuniita Mr. Timberland, au sio? Hii ndio jina langu la utani, au vipi?
Yeah.
Ila asante kwamba tumeanza mwanzo mpaka tumefika hitimisho.
Mwisho.
Na hii hapa ilikuwa ni official countdown ndani ya Kasaco Media. Ila asante kwamba hata umesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya Kasaco TV ili mradi kupata update zetu katika kila siku inayoitwa Leo.
Aitwa leo.
Leo.
Tumalizie Bumba.
Goodbye.
Bumba.
Goodbye.
Kasaco TV, we make it happen.